Ni watu wenye shetani hata ruhusu wakanyage kanisa. Wanasemanga tu pastor nitakuja, nitakuja. Lakini shetani amewafunga kamba. Unajua tethering ile ya ng'ombe inafungwa mguu mmoja. Kuna kiwango haitafika. So kuna Wakristo ama kuna wapendwa, vita yao ni kwamba hawataikanyaga kanisa. Namba 2, kuna wengine vita yao ni kwamba wataingia church na hawatabadilika, watabakia hivyo. So make sure you are none of the above. Are we together? Matthew chapter 25 verse 14. Ongeza volume. Matthew 25 verse 14 and verse 15. Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako, naja kwako, naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote sema naja kwako, naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote. Louder than river. Naja kwako. Rakasatata la prakala tela tuza. Ripro soprakata la prakata lata. Mizigo yangu yo shalaba sepra do sikra hata. Sing as you mean it. Naja kwako, naja kwako, rakusa prata talata. Ropro saprata tatato saprata. Rakata tato soprata latatos. Inua mkono mmoja juu, mwambie Bwana nakuja kwako. Shalabra seleleleba. Lift one hand and make a cry to Jesus. Lord, I come to you. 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 Zagadala barahata. Raka supreteteletela. Ramamamante zibababa. Raka sota talada zigada. In 1 minute, open your mouth, lift up prayer to Jesus. Oh, shalaba sepra do supra hata. Rakata lada bahanda. Rasusa tala bahanda. Make sure your mouth is open. Make sure your mouth is open. If there is a man to pray, there is a God to answer. If there is a man to pray, there is a God to answer. A closed mouth is a closed destiny. Shalabra sapra tela dabra sata. Ramamamante ziga da da da. Rasupra tala dabra handa la da. Shalaba. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, you are highly lifted up. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, highly lifted up. You are high. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus. Oh, Father, we bless you. We worship your name. Matthew chapter 25 verse 14. Hey. Matthew 25 verse 14. Matthew 25 verse 14. Sasa juzi niliota ndoto na nilikuona kwa hii mkutano. Sasa usikose hata siku moja, ukikosa ni dhambi. Unajua dhambi inakuanga tofauti. Praise God. So you have to be here. Matthew 25 verse 14. Uko pale. Inaongea kuhusu talents, the parable of the talents. Praise God. Matthew 25 verse 14 and verse 15. For the kingdom of heaven is like unto man, a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. And to one he gave, hey, you have a Bible, to one he gave Valerie. To one he gave. Okay. Ama ufunge tu Biblia nisomee yangu. Now, for the kingdom of heaven is likened unto a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. Verse 15, to one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1. To each according to his own ability. And immediately he went on a journey. Ati ufalme wa Mungu ni kama mtu mwenye alipeana talents ama gifts. Are we together? Baada ya kupeana gifts, akaondoka akaenda nchi ya mbali. Praise God. Hallelujah. Mmoja akapewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Na cha kustajabisha ni kwamba kila mtu alikuwa anapewa kulingana na uwezo wake wa kuhandle. Nani ameona pale? To each one according to his own. Sasa ule alipewa 5, si ati anampenda sana. Mungu anaangalia huyo anaweza kahandle 5, chukua 5. Huyu anaweza kahandle 2, chukua 2. Na mwingine si ati nakudharau, lakini kiwango chako you can handle 1. Kampea moja. Tunashika neto, tunashika kitu kweli. Are we grasping something? Si ati ni madharau ama kupendelea mwingine. Alikuwa anaangalia huyu anaweza handle hii, anampatia. So the kingdom is about being entrusted. Being entrusted. Mungu anakuaminia kitu, anaangalia uwezo wako, wewe unaweza ukahandle, anakupatia 5. Wewe unaweza ukaaminika, anakuita kuwa pastor. Wewe unaweza anakuita na kuwa mwimbaji. Everyone was given according to his own ability. Amen. Then we are told, after giving the gifts, he left, he went to a far country. Baada ya kupeana vipawa, mchunge mapepo isitumie watoto kwa distract. Hallelujah. Baada ya kupeana vipawa hii, baada ya kupeana vipawa, akaondoka akaenda nchi ya mbali. Praise God. Sasa cha kustajabisha ni kwamba vipawa hivi vilikuwa vinafanya kazi na mwenye kupeana hayuko. I pray that you'll understand. Pray that you'll understand. I pray that you'll understand. I pray that you'll understand. Look at me. Look at me everyone. Mwenye kupeana vipawa anapeana na anaondoka nene nchi ya mbali, na hizo vipawa vitafanya kazi in his absentia. Hayuko pale, lakini vipawa vinafanya kazi. Tunaelewa mpaka pale? Nimepea huyu 5, nikapea huyu 2, nikapea huyu 1, na nikaondoka nikaenda nchi ya mbali, na nikikuwa mbali bado hizo vipawa vinafanya kazi. Are we together? Unajua naongelesha kama watu, no, I'm talking to ministers. Hallelujah. You see, the presence of God is in different degrees. The presence of God is in different levels. Number one, we have the omnipresent. Mungu ako kila mahali. That is the first level of the presence of God. Are we together? The second level is called the manifest presence. Mungu ako na kuna ishara ya kwamba mtaona na mjue Mungu yupo. Are we together? Then number 3, we have the Shekinah presence. Shekinah. God is there and everybody knows that God was there. Hello? Hello? Number 1, we say omnipresent. Mungu yuko kila mahali. Hatumuoni ndio, lakini yuko. Number 2, Mungu yuko na inajulikana kwamba ako. Then number 3, Mungu yuko na kila mtu atakuwa na hakika ya kwamba for sure God was in that meeting. Shekinah presence. Amen. So tukisema penye watu wawili ama watatu wamekusanyika Mungu wako, it is okay. God is there, but it's called the omni ako, lakini hafanyi chochote. Yesu anaweza kuwa kwa boat na boat inazama. Do you remember that scenario? Yesu alikuwa kwa boat na inafanya nini? Iko inazama. Mpaka walipiga nduru akasema tunazama, fanya nini? Tuokoe. Yesu akasimama akafanya nini? Akakemea dhoruba. Then number 2, we are saying we have the manifest presence. Penye Mungu wako na kuna ishara ya kwamba Mungu Yupo. Then number 3, we have the Shekinah presence. Mungu yuko na kila mtu atajua Mungu alikuwepo. Are we together? Sasa katika hiyo Matthew 25, vipawa vinapeanwa. Alo. Vipawa vinapeanwa na mwenye kupeana vipawa anaondoka na vipawa vitafanya kazi in his absentia. Hello. Praise God. In other words, the gifts of God doesn't need God for them to operate. Hello. Hello. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Vipawa vya Mungu vinaweza vikafanya kazi hata kama Mungu mwenyewe hayuko. Amen. Watu wanaweza wakakuona kwa kanisa na Mungu hayuko. Unaweza ukaimba watu wakabarikiwa, lakini uliachana na Mungu kitambo. Halo. Tulikuwa crusade huko Amuka, keyboardist alikuwa amelewa kitambo. Praise God. Na bado alikuwa anacheza, tuna dance. Wakisema tuende hivi tuende. Watu wanabarikiwa, but Mungu hayuko. Praise God. Sasa sometimes the results don't validate the presence. Hello. Sometimes we don't look at what is happening and say God is there. We don't look at the giftedness of the minister and say God is there. Hello. Praise God. Leo hii nikifornicate na nikuja nihubiri, bado nitawabariki. Lakini tofauti ni kwamba vipawa vitakuwa vinafanya kazi lakini sina Mungu. Are you getting it? Are you getting it? I pray that God will open your eyes. Unajua mambo ya kiroho haupokei tu na akili. You have to open your spirit. Hello. Praise God. You shall know the truth and the truth shall make you free. Sasa kuna watu wanajua jehanamu iko lakini bado wanapenda maisha ya dhambi. In other words, chenye wanajua haijakuwa revelation bado. They know, but what they know is not yet a revelation. Wanajua lakini kila wanajua sio revelation. Na mnasikiza vizuri, mngekuwa hivi kwa darasa, nyinyi wote mngeenda. Nyinyi wote mngeenda to university direct. Now, vipawa vinafanya kazi na mwenye kupeana kipawa yuko. Mwenye ako na tano anazalisha tano zingine, na mwenye kupeana vipawa alifanya nini? Aliondoka. Mwimbaji anabariki watu lakini hana uhusiano na Mungu. Mwenye alimpa kipawa cha uimbaji afanya nini? Hayupo. Mhubiri anabariki watu kwa mahubiri, kwa mafundisho, lakini mwenye alimpa kipawa hicho cha kuhubiri amefanya nini? Ameondoka. Hallelujah. Praise God. Na mapepo ikitoka mtu tunajuanga, lakini Mungu akitoka mtu hatujuangi. Ama naongea vitu ngumu ngumu. Uwepo ukiongezeka hapa, mapepo inafanyanga nini? Inaanza kumanifest. Mapepo itokangi kwa amani, lakini Mungu akitoka, he just slips away. SLID. Mnakamatako kitu kweli. Mapepo ikitoka mtu inatokanga na fujo, lakini Mungu akiacha mtu anaondokanga tu silently, silently. Close your eyes, lift your hands. Wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya, wakinitazama, wakinitazama. Only one person is singing. Unifinyange, yes, Lord, unifinyange. Wakitazama huduma yangu wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama, wakini alabrasatalada.
Mwambie Bwana nifinyange. I just want to look like you. I just want to look like you. I just want to look like you. Oh, I just want to look like you. Nifanane nawe Yesu. I just want to look like you. I just want to look like you. I will not carry the gift minus the giver of the gift. No. I will not walk in the oil when the giver of the oil is away. No. Shalata. Rasupete. Saparatata. Suprahatalata. Rapakatatuza. Libra paradiga zulata. Mazulete pradiga. Rakatata ladabahande. Zudelebebebebebe. In Jesus' name. Revelation chapter 3 verse 11. Ufunuo Yohana 3:11. Revelation 3:11. Bible says, behold, I stand at the door and knock. Tazama nasimama mlangoni na kubisha. Mtu akisikia sauti yangu afungue mlango, nitaingia, nitakula naye, naye pamoja nami. Sasa hiyo Revelation inasema Yesu amesimama wapi? Nje ya mlango. Anafanya nini? Anabisha. Of course, mtu anapokuwa anabisha anatafuta access, afanya nini? Afunguliwe aingie. Amen. Na akiingia atakula na wewe na wewe utakula na yeye. Amen. Makanisa siku hizi tuko kama hivi, hii hali. Yesu tumemfungia nje. Halo. Makanisa Yesu tumefanya nini? Mwenye kanisa tumemfungia nje, anabisha. Odi, odi CFK. Odi. Yaani tuna run service bila yeye, na service inakuwa tu mzuri. Are you getting this? Yesu mwenye kanisa amefungiwa nje. Anabisha, anatafuta tu opportunity afanye nini? Aingie. Tumemfungia nje. 90% ya makanisa zinaweza zikarun ile hata Roho Mtakatifu akitoka kwa dunia. 90% ya makanisa itaendelea tu kama kawaida. Lakini nakuombea uelewe. Leo unakaa na wasiwasi hivi, sijui kama unielewa. Asilimia kubwa ya makanisa Roho Mtakatifu akiondolewa duniani leo, bado tu wataendelea kufanya service zao kama kawaida. Unajua kuna ile culture. Sisi tunaanzanga na maombi, alafu praise and worship, alafu Bible study ama mahubiri, alafu matangazo na tufunge. Hakuna siku Roho Mtakatifu ataintervene. Hiyo siku muabudu zaidi ama mpraise zaidi ama muombe zaidi. Tumekuwa na culture fulani, we are accustomed to doing things this way. Tumezoea kufanya hivi. Hakuna siku Roho Mtakatifu anaingilia kati affect program. Sasa anasema makanisa mingi, mwenye kanisa tumemfungia nje, anabisha, anajaribu apate access aingie ndani, tumemfungia nje. Praise God. Praise God. Hallelujah. Sasa pia I stand at the door and knock. If you hear my voice, if you hear my knocking, open the door. I want to eat with you. I want you to dine with me. So sometimes tunategemea sana kwa skills zetu badala kutegemea Mungu. Hey, sometimes unaweza tegemea sauti yako mzuri. Nasema tu mimi nikishika tu hiyo microphone tu, bora tu nikianza na Bwana Yesu. Upepo inashukanga. Mimi nikishika tu hizo chords, nianze na 6. Niende juu. Sometimes tunategemeaga sana uwezo wetu. Na Mungu angependa tujitegemee. God wants us to depend on him. Hallelujah. Praise God. Sometimes mimi I can teach anything. Najua verses mingi kwa Biblia. Imagine kesho utahudumu na usiku unalala kwa Netflix. Sasa niwaanze sasa. Ndio nimeanza kuhubiri sasa. Wewe ndio umekuambia utaimba worship kesho na usiku uko tu unacheka TikTok. Hata hakuna time utaprepare. You just want to utoka TikTok na ukuja umanifest. My brother. Kuna respect fulani tunafaa tukue nayo kwa platforms ambazo tunapewa. Praise God. Nikikuwa shule tulikuwa naambiwa uta lead worship 15 minutes kwa revival. Unaomba 2 hours ndio lead worship 15 minutes.
Siku hizi watu because wanajua kuspeak in tongues, hata wakiambiwa utalead prayer hawahitaji preparation. Bora tutakuja hapa rikata ya mahandi because wanajua hakuna time watakuwa nayo na personal time na Mungu. Yesu anatuangalia kwa mbinguni anasema, hey, hawa watu wako very successful kwa kufanya huduma bila mimi. Hallelujah. Praise God. You see, as a minister, there is a place of preparation. You prepare your spirit before mounting the pulpit, before mounting the podium. You prepare your spirit. Hallelujah. Praise God. Si ati utabariki watu, lakini uwepo wa Mungu, kuna kiwango cha uwepo hakitakuwa. Kuna uwepo wa hali ya juu inaitwa Shekinah glory. You operate from glory. If you don't love preparing, utakuwa unaimba wimbo mzuri yenye watu wanafaa walie, lakini walii. Halo? Utakuwa unahubiri mahubiri mzuri yenye watu wanafaa wabadilike. Kama ile ya Yona Nineve. Nineve walisikia tu Jona na wakarepent. Lakini wewe watasikia na watarepent. Hey, huyo jamaa anajua kuhubiri na bado anaishi maisha yao ya zamani. Sababu gani? There is no anaggazo. Anaggazo inaitwa the compelling power of the Holy Spirit. Wakati unaimba, wakati unahudumu, wakati unacheza vyombo, wakati unafanya huduma, kuna anointing fulani unafaa ukuwe nayo, inaitwa anaggazo. Anaggazo ni power ambayo inafanya watu wafanyike kile unasema. Hey. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So sometimes tunajitegemea sana skills zenye tuko nazo. Sometimes tunategemea sana uwezo ambao Mungu ametupatia badala ya kumtegemea yeye. Amelaaniwa mtu ambaye anategemea. Sasa ukijitegemea, you still fall in the bracket of that scripture. Sasa watu siku hizi hawaprepare. Mtu atahubiri kesho, lakini usiku atalala masaa yote. Wewe unafundisha Bible study kesho, lakini usiku tu utawatch vipindi yote. Kesho ni Sunday. Bora uliunda notes. Huduma sio notes. Hata usipochunga unaweza kuwa pastor mwenye ana prepare notes ya mwaka mzima. Ni syllabus. Hakuna syllabus tunakimbiza hapa. Hello. Praise God. Hallelujah. Sasa if we are doing ministry, if you want to do ministry the God's way, I tell us. Kuna mahali hatuwezi tukaepuka. The fear of God has to be there. Hello? Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. The reverence fear. Ile heshima ambayo tunapatia Mungu. Reverence fear. Are we together? The place of prayer. The place of fasting. The place of meditating the word of God. Hizo vitu hatuwezi tukaepuka. Kama tunataka kutumikia Mungu, kama tunataka kutembea na Mungu, there are things we cannot avoid. We cannot avoid. I cannot pray for you in some things. Kuna vitu sitakuombea, you have to pray for yourself. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Samson alikuwa anajuanga ni kama kawaida. Wafilisti wakikuja atafanya nini? Ataamka tu na nguvu zake zinakuja na afanya nini? Anasukuma ukuta, anaua watu wote mara moja. Siku moja hii anointing ilikuwa imetoka baada ya Delila kufanya nini? Kumnyoa nywele. So wakamwambia Wafilisti ndio hawa. Akafikiria ni kama kawaida tu, nitainuka nifanye nini? Manifest. And for that day there was no anointing. Wakakuja wakamtoa macho. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So I want to tell us there is a place for preparation as a minister. Kuna mahali penye unafaa uandae nafsi yako kabla ya kuhudumu. That place many people don't do. Hello. Watu wafanyi hiyo. Sometimes hata tuna prepare nguo ya kuvaa kesho na huja prepare spirit yako. You are naked before God. Hallelujah.
Ukijua utahubiri kesho, unapasa tu nguo, unangoja tu. Unapiga viatu rangi. Unatafuta luku. Luku iko sawa. Je, umeconfirm kuna uwepo? Hallelujah. Ndio luku iko, but umeconfirm you have enough God to give. Because every time you stand here, you are giving God. You are giving the measure of God that you have. Amen. If you have nothing, nothing will come out of you. Because ministry is a spiritual transaction. It's a spiritual transaction. Hallelujah. Sasa, there are nights we pray a lot. We pray 2 hours, we pray 1 hour, we pray 3 hours, we meditate. Tunaweka tu worship songs. Kwa nataka watch Swahili. Ni Swahili gani ile unaochi? Alafu kesho utakuja useme hallelujah, Bwana Yesu asifiwe. Ministry is different from entertainment. Niko mkali leo. Leo niko mkali, si ati nimekula pilipili. My desire is for us, we have to honor God. My desire for us, we have to esteem the things of God above every other thing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amen imepungua. Bwana Yesu asifiwe. So I want us to come to a place where we prepare our spirits before we minister. Ukiingia church, unaingia saa ya maombi. You participate in prayer. Amen. Siku hizi sioni mtu akisema, leo sitaimba, siko sawa, sitaimba. Unasema mimi sijakuwa in prayer mode vizuri. Leo sitaimba, nitatulia nibarikiwe na watu wengine. Hizo vitu zimekuwa rare. Very rare. Siku hizi leo sitalini maombi, at least nataja pia mimi nikae chini nifanye nini? Nikaombe. I want to touch God. Those things are becoming very rare today. Tusifanye huduma ikuwe show off, tusifanye huduma ikuwe kawaida. Amen. Lazima tuchukue Mungu kwa uzito fulani. Kuna uzito lazima tu tukue nayo. Are we together? Praise God. Hallelujah. Ephesians chapter 3 verse 19. So Pastor Godwill, I wonder you give us amplified. Ephesians chapter 3 verse 19. Just write. Nasoma na amplified. So mimi na version yako. I want to give us a different version. Just give me your Bible. Ephesians chapter 3 verse 19. That you may really come to know practically through experience for yourself the love of Christ. Wow. Are you getting it? That you may really come to know practically through experience for yourself the love of Christ, which far surpasses mere knowledge without experience. That you may be filled through all your being and to all the fullness of God. Ati ujazwe na fullness of God. Throughout your whole being, ujazwe na fullness of God. That you may have the richest measure of the divine presence. The richest measure of the divine presence. Ukuwe na utajiri wa ajabu wa uwepo wa kiungu. Richest measure of the divine presence. And become a body well filled and flooded with God himself. There are two things I want us to emphasize there. Paulo anasema ukakuwa na ujazwe na Mungu. Mungu ndiye amekujaza. Amen. Hallelujah. Being filled and flooded with God himself. Umejazwa na Mungu. Umejazwa. It is God who has filled you. Then another aspect is emphasizing here is that you may have the richest measure of the divine presence. The richest measure.
The richest measure of the divine presence. Are you seeing something there? Let me repeat. That you may really come to know practically through experience for yourself the love of Christ, which far surpasses mere knowledge without experience, that you may be filled unto all the fullness of God, that you may have the richest measure of the divine presence. Sasa, the rich young ruler, number one, is somebody who is rich with the... You are rich because you are carrying God. Unajua utajiri sio pesa peke yake. Kuna utajiri ambayo mwandishi Paulo anasema kwamba the richest measure of the presence of God. Utajiri wa kwanza sio pesa hata, ni Mungu. Because if you carry God, every other thing will circumnavigate towards you. Hello. Kama umebeba Mungu, fedha zitakuja. Kama umebeba Mungu, milango itafunguka. The richest measure of the divine presence. The richest measure of the divine presence. That is one category, one level of the rich young ruler. As young as you are this way, you must carry the richest measure of the divine presence. Number two, you must be filled and flooded with God Himself. I love that version. Filled and flooded with God. Filled and flooded with God. Having the richest measure of the divine presence. The richest measure of the divine presence. I'm emphasizing something here. Being filled and flooded with God Himself. Ujazwe na ufurike na Mungu. Being filled and flooded with God. Having the richest measure of the divine presence. Hii ni vitu ambavyo unafaa utafute as young as you are. As much as you look for money, as much as you look for studies, you must look for God. You must look for God. You must look for God. The richest measure of the divine presence. This is what you are supposed to carry. The richest measure of the divine. Nataka nikujue, nikufahamu wewe, nafsi yangu ya thamani. Nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya thamani. Nataka ni sema, nataka nikujue. Stand on your feet. Bwana, moyo wangu watamani, nataka ni sema, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka ni sema, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani. Mwambie nataka nikujue, nikufahamu Bwana, Want to be flooded with you. Shalabra. Rasototolada. Open your mouth, we are praying. Open your mouth, we are praying. Paladaba, Santaladaba. We are praying, we are praying, we are praying. Paladaba, Zigadabrahande, Rasuta Ladabrande. Rika Labrahanda Rabrabadabra. Lord, I want to be filled with you. Nijaze tena na wewe. Nijaze tena na wewe. Mimi hapa till I overflow. Till I overflow. Till I overflow. Shalada. Ripo Sebetela. Rakatalada. Yanda Sebere Supapa. Raka Suprahanda. Make sure you pray. Open your mouth and pray, young man. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Baba, nijaze na utajiri wa uwepo wako. Shakata. Sepedebebe. Suprababa. Raka Supelidaba. Rapababababa. Sebedebedebede. Raka Satalaba. Focus on Jesus. Pray. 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 Pray, young man. Young lady, pray. Rapalabababababa. Lepregedegedegede. Rikokotokotokoto. Sopreketelelele. Ripakatata. Suprakatata. Lakrabababa rababande. Zagadiga zagada. Ya soprahanda. Leprekezikata. Nijaze tena. Uwepo wako ni dhamana. Uwepo wako ni kitu cha dhamana. Nataka uwepo wako Bwana. Shakata. Sheketekete. Ripapapapa. Ripapapapapa. Rasotalebra. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Shalada. Rebede sibaba serere. Rakata zegede zegede. Shelele paragabele paragabele. Shakapala pele pele minamandele. There's nothing like your presence, Lord. All I want to be with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want to be with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want to be with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want. There's nothing like, there's nothing like. Shakatalaba, Raka Sopatelaba, Ripa Katalaba Hande, Zagalaba, Ripa Sopagandalaba, Resuprahande, Igababahande, Zagalabahande, Ripa Sopradela, Ripa Neleba, Rako Saparia, Rapalababa, Ripa Kolaba. The richest measure of the divine presence, the richest measure of the divine presence. Shalabababababa, Rakasapata, Leprakasata, Lepragandalaba, Rika Soprahanda. If you have understood me, you pray. Kama umenielewa utaomba. Lord, I want the richest measure of your presence. Lord, I want to carry your presence as young as I am. May I carry your presence? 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 May I carry you? Nakata, Zagadabada, Rakatapata, Rekosapata. Shalababababande, Rakasatalaba. Young man, pray. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Zagada, zagada, zagada. Rekolelele, riparabada, rapadabadabade, zelaba, zolada. Lord, fill me. Let me be flooded with you. Let me be flooded with you. Oh, I'm only one filled and flooded with God. Papa, papa, papa. Raka supakata. Leprekete. Sakapakata. Shika mkono wa jirani yako. Make sure my mic is higher. The blue one. I want you to pray for that person. I must carry God. I must carry God. You must carry God.
We are praying, God, fill me up, fill me up till I overflow. I want to run over, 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 I want to run over. Shalaba, Rapasakata, Leprakazagaba, Rapakababa, Rekatapalegebe, Ripabosaka, Ripabobazigaba, Zagaba, fill me up, fill me up, fill me up, till I overflow, till I overflow, till I overflow, till I overflow. Oh, Shakatababa. People are not praying, people are not praying. People are not praying. Open your mouth and pray. God, fill me up, fill me up, fill me up with yourself. Nijaze tena na nguvu zako, nijaze tena na uwepo wako. Zakatalaba. You are not the one to backslide. No. You are not the one to give up in life. No. You are not the one to go back to the world. No. Rakalabababa, Rakashatakaba, Rakashatakababa, Rekakapalababa, Rikasopalabababa, Ramamamamando, Rabababa, Rasotoloboro, Rikapabababa. We are praying, we are praying, we are praying. Rakazagada, Zagada, Zagada, Rakasupahanda. Baba, nijaze na uwepo wako. Baba, nijaze na uwepo wako. Baba, nijaze na uwepo wako. Zakatapata, Zotoloboro, Ripapababa, Rokosopata, Ripalababa, Ramakanda Lobabo, Zakatabababa. Maybe you have not understood what you are praying for. That's why you are taking it lightly. I want to carry the richest measure, the richest measure of your presence, the richest measure of the divine presence, the richest measure of the divine presence, the richest measure, the richest measure, the richest measure. Kata, Zabadababa, Rapakata, Lipakosaka, Lipahande, Zabadababa, Rakusaka, Lepa. We are not stopping. Pray. We are not stopping. I want you to pray. It's not prayer week. We came to pray. Shala baratu laboza kata zagada babahanda rapakata mahata lepaka zuba baba. I will not be silent. I will not be silent. I will not hold my peace until God fills me up. I will not be silent. I will not hold my peace until God fills me up. Until God fills me up. Baba, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Rapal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 a. Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako. Wewe rafiki mwema unayenipenda, kwa ajili yako Yesu sisi tumekombolewa. Bwana wewe Yesu washinda yote. Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako. Bwana wewe Yesu washinda yote. Sema niambie, niambie utakalo. Bwana, mwambie akupe nguvu, nipe nguvu.
One more time we are praying, Lord, give me power to win, to be victorious over the world, over the flesh. La parada bahande lebede, rakalababa sopradila, rapakata palaba, rekando zigaba, zikayamba rababa sola, rikatobabostata, zikatalababa, rakalababa. If you are tired, you can go home now. I want people can pray. God, nipe nguvu ya kushinda majaribu. We came for prayer week. Nipatie nguvu Bwana ya kushinda ulimwengu, nipatie nguvu ya kushinda majaribu, ya kumshinda mwovu. Makata sapatalaba rabababa lika sapahana lapakatosapa. One more time we are praying, God, nipatie nguvu, nipatie nguvu, nipatie nguvu. Kama umechoka, you can go home. But I want people can pray, God, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu. Take a place and pray. Take a place and pray. God, give me strength. Give me strength. Strength to win. Strength to win. Strength to win. I cannot fail. I cannot fail. I depend on your strength. I cannot fail. I depend on your power. I cannot fail. I cannot fail. Kata, sapata, rabababa, rokokokoko, rikabababa, rapalababa, zibabababa. Put some energy in my prayer. Arabapala de selebe, ribaba soto mogodo, rikata baraba zikata, makata bobobo, zikabababa, raka soprata, lepraka sopra, rakata babababa, rakata bababa, raka sopra hapa, lepra hasote, zibaba zikata, zabababa, zikata parada, zotaraba, raka toraba sure, libe soto topaka, sapra parada, rika sopra hande, lepra bababa. Mwambie Baba, nipatie nguvu ya kushinda, nipatie nguvu ya kushinda, nipatie nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda. Oh, shabado, shabababa, rabababa, sopra ganda, ragadida, zagadaya. Rapa sopa la baba, rama mamando legede, lipra gada bahando legede, zawando zole la lamande lele. Nahitaji nguvu zako Bwana, nisaidie. Nahitaji nguvu zako Bwana, sema nahitaji, nahitaji nguvu zako Bwana, nisaidie. Nahitaji nguvu zako Bwana, sema nahitaji. One back up, one back up. Mtu akuja kwa back up. Nahitaji, nahitaji nguvu zako Bwana, nahitaji neema yako Bwana, nisaidie. Nahitaji Bwana, nahitaji, nahitaji, oh, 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 Bwana, nahitaji,
Nisaidie, nisaidie, nahitaji neema yako Bwana, nahitaji neema yako Bwana, nisaidie, nahitaji neema yako Bwana, nisaidie, nahitaji ukuzo wako Bwana, nisaidie, nahitaji neema yako Bwana, Siku zote Bwana, shujaa wa msalaba hakuna kama wewe. Bwana, usituache Mwokozi, usituache tukaenenda kwa ujuzi wetu, usituache tukaenenda kwa akili zetu, usituache tukaenenda kwa maarifa yetu, usituache tukaenenda kwa nguvu zetu kama wanadamu. Sikutafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza, sikumtafuta ni yeye aliyekuja kwangu, ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza nikamwamini.
Njia isiyo ya kawaida. Asante kwa kutujaza katika uwepo wako. Asante maana kuna utofauti katika huduma zetu kuanzia siku ya leo Jehova. Kila mmoja anapotoka mahali hapa kuna kiwango. You are awakening our consciousness towards your presence, God. That God, we are going to value your presence more than every other thing. We are going to value our relationship with you more than every other thing. Help us, oh God. In Jesus' name we have prayed. Amen. Celebrate Jesus. Amen. Yes, be seated. We are finishing. Amen. Praise God.